Saidia kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tusikae tu. Hata jana tulimalizia na kipengele kimoja kinachozungumzia juu ya kumwomba Mungu atupe ujuzi, atupe ujuzi wa kuabudu, atupe ujuzi wa kuabudu. Yamkini baadhi ya watu wameisha kuona mabadiliko tayari katika fahamu zao na katika maisha yao. Lakini hebu tuendelee tuone kwa nini hasa sababu za mtu kuumbwa. Kwa nini mwanadamu aliumbwa hapa duniani? Kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu? Alikuwa na shida gani? Sababu zipi zilimfanya Mungu amuumbe mwanadamu? Tena Biblia inasema akamuumba kwa mfano wake, na kwa mfano wake akamuumba. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 7 inaonyesha ya kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu zipi sasa anamuumba mtu kwa mfano wake? Kwa nini asimuumbe kwa mfano wa makerubi? Kwa nini asimuumbe kwa mfano wa malaika fulani? Kwa nini basi? Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya jioni tena njema ya leo, wakati tunapoendelea kuchambua na kuangalia neno lako ili tukapate ujuzi. Naomba Mungu wetu wa huruma msaidie kila mmoja wetu atakayeingia katika hekalu lako, atakayeingia katika ukumbi huu, kutana na maisha yake Bwana. Tunahitaji kujifunza kutoka kwako. Roho Mtakatifu, tena ninakukaribisha we mwalimu katikati yetu Bwana. Nahitaji kuona kanisa lako Bwana linavuka viwango, linafika katika viwango ambavyo unavitaka. Asante Bwana, nakabidhi neno lako mikononi mwako. Ee Bwana, libariki katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Tukisoma katika kitabu cha Zaburi sura ya ile ya 8, mwandishi wa Zaburi anaanza kushangaa, anashangaa ni jinsi gani Mungu alimuumba mwanadamu. Katika ile sura ya 8 mstari ule wa 3, huyu mwandishi wa Zaburi anashangaa jinsi ambavyo Mungu alimuumba mwanadamu. Hashangai sana jinsi alivyotokea ng'ombe na mbuzi, lakini anasema ya kwamba huyu mwanadamu huyu alimshangaza sana. Tukisoma hapa anasema hivi: nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha, mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Anauliza. Na binadamu hata umwangalie. Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za baharini. Wewe u Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Mwandishi wa Zaburi anashangaa sana mwanadamu huyu Mungu alivyomuumba akamuweka hapa duniani, na Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano wake na akampa uwezo wa kuishi milele. Akampa uwezo wa kuishi milele. Anao mwanzo, lakini Hana mwisho. Ndio maana tunaposoma elimu ya mwanadamu tunaona anapokuwepo katika dunia anakuwa katika sehemu tatu, ya kwamba yuko katika roho, ya kwamba yuko katika nafsi na mwili. Lakini anapoondoka duniani anauvua mwili, anaendelea kuishi tena. Kwa hiyo huyu mtu hafi, haishi, haondoki, yuko milele, anabadilika tu, anajinyumbua, anaendelea na maisha kama Mungu. Kama Mungu alivyo, na huyu mwanadamu ndivyo alivyo. Hataisha, aishi milele. Kwa hiyo wakati ninapoelewa mambo kama haya, ni lazima niangalie sababu kwa nini Mungu alifanya mambo haya yote. Sababu gani? Kuna sababu kubwa mbili. Mwanadamu aliumbwa ili kumwabudu Mungu, ili awe na ushirika na Mungu. Na ndiyo maana ukiendelea katika sura ile, Mungu alishuka kila siku nyakati za jua kupunga. Mungu alishuka ili aongee na binadamu. Maana yake kulikuwa na ibada, ilikuwa inaendelea ya Adamu. Adamu na Hawa alikuwa anafanya ibada, alikuwa anamwabudu Mungu. Jambo la pili tunalisoma katika Zaburi sura ya 8, Mungu alimweka mwanadamu atawale, amiliki vitu vyote, kisha amtumikie. Mungu amemweka mwanadamu hapa duniani, wewe amekuweka ili utawale, umiliki, umtumikie. Vitu vingine vyote vimeumbwa kwa ajili ya mwanadamu. Mwanadamu apate kuishi, apate kumtumikia Mungu. Miti imeumbwa, udongo umeumbwa, na hata na wanyama. Tena kuna sehemu zingine mwanadamu akapewa nafasi hata ya kumla mnyama, ya kumla samaki, ya kula majani na mboga, vitu vilivyoumbwa na Mungu. Hivi vyote vinamilikiwa na binadamu. Lakini imefika wakati ambao mwanadamu hajielewi. Anafika mahali hajui kitu gani kinachoendelea. Haleluya. Hebu tusome katika kitabu kile cha Yuda sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, angalau tujikumbushe kidogo. Tusome kitabu cha Yuda sura ya kwanza na mstari wa pili ili tujitambue, angalau tujue. Lakini sababu kubwa ya wewe na mimi kuwepo hapa duniani, sababu kubwa ya wewe na mimi kuwepo hapa Dar es Salaam, sababu kubwa ya wewe na mimi kuwepo Mbezi ni ili tumwabudu Mungu. Namba mbili, tumtumikie. Sasa vitu hivi viwili vinapokosekana, tunaishi kama tunaishiishi tu. Hebu tusome katika kile kitabu cha Yuda sura ile ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, mistari miwili tu peke yake.
Biblia inasema kitabu cha Yuda mstari wa kwanza anasema, Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo, muongezewe rehema na amani na upendo na upendano.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale walioitwa, kwa wale walioitwa, kwa wale waliopendwa. Kumbe umeitwa, alafu umependwa, alafu umehifadhiwa, umetunzwa, Wewe ni mbegu, umetunzwa kwa ajili ya Yesu. Kwanza umeitwa, halafu ukapendwa, halafu tena umetunzwa. Umetunzwa. Uongezewe rehema. Uongezewe rehema. Upewe amani. Na Mungu akuongezee na upendo. Lakini wewe ni mtu uliyeitwa, sio mtu wa kawaida. Wewe umeitwa. Umeitwa kufanya kitu fulani. Hujaitwa tu hivi hivi. Umeitwa. Kuna watu wengine wanajiona wao hawahusiki. Umeitwa. Umeitwa. Liko kusudi kwa nini uko hapa duniani. Alafu mimi ninapojisikia, ninapoelewa, mimi ninaelewa kupendwa. Ninaelewa. Kuna wakati nilipokuwa nasoma shule ya sekondari huko, tena nilikuwa na zaidi ya miaka 20. Mimi nimesoma nikiwa ni mtu mzima. Wakati ule wa zamani watu walikuwa wanatafutwa na walimu wakuu wa shule za msingi. Alafu mnaambiwa mshike masikio, unyoshe mikono. Ukishika sikio hivi unajulikana kama wewe umefikia wakati wa kusoma darasa la kwanza. Kwa hiyo walimu wa shule za msingi walikuwa wanapita vijijini, wanakutana na watoto, wanafanya test. Hata hamna haja ya kukuuliza una miaka mingapi, anakuambia tu hebu fanya hivi, ukishika tu hapa anajua wewe tayari unatakiwa kusoma. Kwa hiyo mwalimu alipofika katika mji wa mzee akatukuta, akaniuliza, nikashika, akasema wewe unafaa kwenda shule. Akaandika jina langu. Lakini mzee akakataa kunipeleka shule. Akasema wewe ni mtoto mzuri sana, haiwezekani nikakupeleka shule. Unajua kule shule wanaharibu watoto. Wanaharibu watoto. Kwa hiyo watoto wengi sana hapa wamesoma alafu wameharibika. Wengine wanaenda huko nje, wengine Dar es Salaam, wanarudi wameharibika, tabia mbaya. Kwa hiyo mwanangu, kaa hapa. Kaa hapa, nitakupa kila kitu. Kama ni ng'ombe hao wote ni wa kwako, kila kitu. Hamna shida. Na mimi nikafurahi sana kwa sababu nimeambiwa neno zuri la kupendwa. Na unaelewa, mwaka ule ukapita, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwalimu akarudi tena akasema, wewe mwana ukuja shule? Nikasema, mzee nikatalia. Akakuta mdogo wangu anayenifuata tayari naye ameshafikia umri wa kwenda shule. Kwa hiyo akamwandika. Yule alikuwa ni kiburi mtu, mkorofi korofi sana, ugomvi ugomvi mwingi. Kama akiambiwa kwenda kuchunga ng'ombe anawaacha, akiambiwa kwenda kuchunga mbuzi wengine anawapiga, anawavunja miguu. Mzee akasema, huyu aende, nenda huyu huyu sawa, huyu aende. Si ndio? Lakini kaanza kujifunza huu upendo huu wa namna hii faida yake ni nini? Nilipokuwa naendelea kutafakari, ikanijia akili nyingine, sema hapa wewe utakuwa mbumbumbu pamoja na kupendwa. Lakini nataka kusema hivi, upendo wa Mungu unaleta faida. Sio kwamba anakupenda alafu upate hasara. Hapana. Sasa mimi nikaona hapana, niende shule mwenyewe. Nikaenda gulia gulia mpaka kwa mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu aliponiona sema, umekuja? Nikamwambia, nimekuja. Mbona umechelewa miaka yote miwili? Sema sasa nilikwambia baba yangu alinikataa. Sema hamna shida. Akaniandika jina langu. Kwa hiyo mimi nimesoma mwaka mmoja na mdogo wangu. Mdogo wangu na mimi tulikuwa darasa moja. Tukaendelea. Hiyo haikunipa shida. Nikaendelea. Mungu alinisaidia nilipokwenda secondary school. Nilipofaulu mdogo wangu alishindwa. Mimi nikaendelea. Sasa wakati ninapokuwa huko secondary, huku nyumbani yawezekana mbuzi akachinjwa au ng'ombe akachinjwa. Sasa kwa kuwa mama alikuwa ananipenda na baba pia. Sasa mama alikuwa amechimba shimo Chini ya mafiga, mahali ambapo anapikia chakula kule hakuna friji, hakuna friji. Kwa hiyo anabanika ile minofu, steki za nyama, alafu anaisokomeza kule chini, alafu anaweka kitu cha anafunika hapa juu, anaendelea kupika kupika. Kwa hiyo ile nyama haiharibiki na majivu majivu yapo pale. Kwa hiyo mpaka nitakaporudi miezi 6, nikirudi nitaikuta ile nyama bado ipo. Alafu anaipika anasema, mwanangu, hii nilikuwekea hii, kwa najisikia vizuri sana. Alafu wengine anawafukuza, toki toki, nyinyi mlishakula, toki toki toki, hii ni mwanangu tu. Unajisikiaje kitu kama hicho kikitokea? Unajisikia vizuri, si ndio jamani? Kwa hiyo wewe Mungu amekupenda, alafu amekuita, amekuita kabisa, alafu anakutunza, anakulinda. Sasa kwa nini usimtumikie? Kwa nini usimwabudu? Shida yako ni nini? Kwa nini anapokuita, kwanza mtu anapokutafuta amekuthamini. Ndio maana Mungu alipokuwa ameangalia hapa duniani, watu walipokuwa wamemwasi, Adam na Hawa wamemwasi, alishuka akamtafuta tena. Alishuka akamtafuta. Ndio maana wakati ulipoanza kufanya dhambi, walipokuwa wamekaa, Biblia inasema walikaa kikao. Walikaa kikao, Roho Mtakatifu, Yesu Kristo na Mungu Baba, wakaulizana nani tumtume aende. Shughuli ni kumtafuta mwanadamu huyu arudi, arudi ili aweze kuabudu, amwabudu Mungu wake, arudi ili aweze kumtumikia. Nataka kusema ya kwamba iko sababu, na hizo ni sababu mbili kubwa. Ziko zingine, lakini hatuna sababu, hatuna maana hata kuangalia angalia, hizi zinatosha. Usipokubaliana na hizi, basi nikwambie kama wale watu wanaopiga kampeni, kaa hivyo hivyo, hutapata maendeleo, hutapata faida. Lakini nataka kukwambia hivi, tuendelee na somo asili ya kuabudu. Tunataka tuangalie kabla ya mwanadamu hajaumbwa, Mungu alikuwepo. Kabla mwanadamu hajaumbwa, Mungu alikuwepo. Na kwa asili Mungu huabudiwa. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaabudiwa na viumbe wanaoitwa malaika tangu zamani. Na ibada yao, ibada ya hawa malaika ilikuwa ni ibada ambayo tunaweza tukaiangalia, tunaweza tukapata ilikuwa inaendaje. Na ndiyo maana katika siku zijazo nitakwenda kuchambua hizi ibada ya mbinguni ilivyokuwa inafanyika, ili ya kwamba tuweze kuona, kwa sababu tunasema mapenzi yako yaje hapa duniani. Tunahitaji kuona mbingu zinashuka ndani ya moyo wa mtu. Tunahitaji kuona kanisani mbingu zinashuka. Tunataka kuona ile ngazi ambayo Yakobo alikuwa ameiona alipokuwa anaabudu usiku, ambapo aliwaona malaika wakishuka na kupanda. Tunahitaji kuona vitu kama hivyo vinatokea kabla hatujafa, kabla hatujaondoka hapa duniani. Lazima tuhakikishe ya kwamba tunamwabudu Mungu katika roho na kweli, na Mungu anashuka hata angalau hata mara moja kwa mwezi basi, potelea mbali, angalau basi ashuke mara moja kwa mwaka. Lakini inaweza ikafika wakati Mungu haonekani kabisa, hashuki kabisa, na sisi tumebaki tuko kama yatima, hata sauti yake hatuisikii. Hatuisikii. Sauti ya Bwana tunaisikia, sauti ya Bwana tunaipenda, sauti ya Bwana tunaisikia, sauti ya Bwana tunaipenda. Ninapokuwa nyumbani nakuwa mkali sana kuliko hapa nilivyo, kwa mkali. Lakini ninataka kuwa mkali kwa nini?
Ili watoto wasikie sauti yangu. Ukikaa tu ovyo ovyo, watoto wanafikiri huyu sio baba nini? Ndio. Kuna wamama wengine huwa wanafika mahali wanasema, wewe na wewe baba uwe mkali. Hawa wananichezea mimi, unaona wananichezea hawa. Wanashitaki, wanaenda kushitakia kwa baba. Kwa nini wanashitaki kwa baba? Maana ile sauti yake akimwambia mtoto, we acha, teremka kwenye kiti. Sasa teremka. Lakini mama akisema teremka basi, mtoto anaendelea tu kucheza kwenye meza, anacheza, anavunja vikombe. Sijui kama umewahi kuona. Hivi kweli tuishi kama vile hatuna baba kweli wa mbinguni? Kweli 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 kweli. Nahitaji kuona Mungu anashuka siku. Haleluya. Potelea mbali anifokee, lakini mimi napenda tu nisikie tu sauti yake. Lakini niambia wewe acha ujinga huu. Asante mzee, asante mzee, asante shikamo mzee. Haleluya. Sio unakimbia nyumbani hata sauti ya mzee hutaki kuisikia. Wewe Bwana sikiliza, lazima tushughulike na huyu Mungu wetu, tumjue vizuri. Haleluya. Alafu yeye anatutafuta na sisi tumtafute. Yeah. Wakati baba yangu yupo bwana, nilikuwa namfuatilia. Wakati mwingine anapokuwa kilabuni namfuata. Mfuata kwacha kwacha kwacha. Alafu namkuta labda amekaa na kunywa, naanza kumwambia mzee twende nyumbani, na kamata koti, mzee twende nyumbani. Kwa nini ukae huku? We. Siku moja mzee alielewa kwamba kumbe nina watoto. Alianza mtindo mbaya wa kuwa akirudi kutoka kilabuni anampiga mama. Sasa sisi watoto tukakubaliana. Sasa mzee akija, kamuuliza mama, hivi mama, yani unapenda kuwa unapigwa? Sema sitaki kabisa. Sema sasa ngoja leo tutamuonyesha baba. Tutamuonyesha kwamba sisi na sisi ni watoto wake na tuna haki. Alipokuja akaanza vurugu, anataka kumpiga mama. Tulikuwa tumeandaa kamba na tulikuwa sita katika tumbo la mama yetu. Tulikuwa watoto 11. Kwa hiyo sita tulikuwepo pale. Na tumeamua sasa, kamoja kakashika mguu mmoja, kengine kakashika mguu wa pili. Alipotaka hivi, kengine kakashika mkono, kengine kakashika mkono. Tukang'ang'ana naye kikiri kikiri. Mwingine anapofanya hivi amefunga kamba, mwingine amefunga kamba. Tukafunga kamba, tukamfunga kwenye mti. Alafu tukamwambia mzee, tunakuheshimu, tunakuomba usiendelee kumpiga tena mama. Akaanza, mimi nitawapiga, mimi nitawapiga. Tukamwambia mzee, sisi ni watoto wako, hatutoki hapa leo, tunataka utueleze kwa nini unampiga mama. Akaanza kujitetea pale, akakasirika, lakini tumembana kwenye mti. Baadaye ikabidi atulie kidogo. Akasema sasa wanangu, jamani, wanangu, tuelewane jamani. Tuelewane vipi? Sema sitampiga tena mama yenu. Sema a, kaa hapo hapo kwanza masaa 3. Watoto tunamwadhibu baba, lakini tunaye baba mzuri. Baba yetu wa mbinguni ni mzuri, anatupenda. Jina la Bwana libarikiwe. Na anaposhuka, anapokuja, haji kufanya mambo ya ovyo, anafanya mambo mazuri katikati yetu. Kwa hiyo ninapenda sana hata akinitembelea, ninampenda. Tusome katika kile kitabu cha Zaburi 148 mstari wa 2. Tuangalie kwanza huyu Mungu, tumwangalie huyu Mungu kwanza. Ninapomwabudu Mungu ni lazima nimjue. Yule mama yule alipata shida. Yule mama alipata shida. Baadaye tutamsoma tena, tutamrudia. Yule mama alipata shida. Katika Zaburi 148 mstari ule wa 2, Biblia inasemaje?
Biblia inasema, msifuni enyi malaika zake wote, msifuni majeshi yake yote, msifuni jua na mwezi, msifuni nyota zote zenye mwanga, msifuni enyi mbingu na mbingu, Nanyi maji mlioko juu ya mbingu, na visifu jina la Bwana, kwa maana aliamuru vikaumbwa. Amevithibitisha hata milele na milele. Ametoa amri wala haitapita. Msifuni Bwana kutoka nchi, enyi nyangumi na vilindi vyote, moto na mvua ya mawe, theluji na mvuke, upepo na dhoruba ulitendao neno lake, milima na vilima vyote, miti yenye matunda na mielezi yote, hayawani na wanyama wafugwao, vitambaavyo na ndege wenye mabawa, wafalume wa dunia na watu wote, wakuu na makadhi wote wa dunia, vijana waume na wanawali, wazee na watoto, na walisifu jina la Bwana, maana jina lake peke yake limetukuka. Adhama yake i juu ya nchi na mbingu, naye amewainulia watu wake pembe sifa za watu watauwa wake wote, wana wa Israeli, watu walio karibu naye. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma hii Zaburi inakufafanulia hata viumbe vingine pia vimepewa amri, vimeamuliwa na vyenyewe viko katika shughuli ya kuabudu, viko katika shughuli ya kusifu. Hata ndimi elfu elfu hazitoshi kweli Bwana Yesu kumsifu kwa zake fadhili. Haleluya, haleluya kwa kondoo alikufa Kalvari. Haleluya, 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 amen. Kwa sauti yake vile wafu hufufuka, wakafurahi milele pasipo mashaka. Haleluya, haleluya kwa kondoo alikufa Kalvari. Haleluya, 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 amen. Ewe Yesu wangu Bwana, uwezo nipewe kuhubiri kote sana, wote wakujue. Haleluya, haleluya kwa kondoo alikufa Kalvari. Haleluya, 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 amen. Ndugu yangu, tunapoishi hapa duniani tunajiandaa. Biblia inaonyesha kwamba hata tutakapokufa miili yetu na roho zetu hata nafsi zetu zitaendelea kumsifu na kumtukuza Bwana. Wakati tutakapokuwa tumepumzika mahali, tutaendelea, mioyo yetu itaendelea kumtukuza Bwana. Tutaendelea kuwa na furaha kwa sababu tumejipa zoezi la kumwabudu tunapokuwepo hapa duniani. Lakini tunapoiangalia milima, tunapoiangalia miti, tunapoangalia na viumbe mbalimbali, vyote hivi vinamsifu Bwana. Hata uumbaji wake, jua, mwezi na nyota, vyote hivi vinamsifu Bwana. Viko pale kwa ajili ya kumtukuza Bwana, vinainama na kuinuka, mbingu na maji, viumbe vyote hata visivyoonekana viko hapa, vinaendelea kuabudu, vinaendelea na vinamsubiri. Vyote hivi Biblia inasema vinamsubiri Yesu aje, vinamsubiri Vimewekwa, nchi na vyote vilivyomo, bahari na viumbe vyote, nyangumi na wote wale, moto, mvua, mvuke, theluji, vyote, upepo na dhoruba, milima na miti, wanyama, wadudu, ndege na watu wote, watu wa aina zote, wafalme, watoto, watu wazima. Wa Biblia inatuambia kwamba ni amri imewekwa. Kumbuka Bwana Yesu akawa anasema kwamba msipofanya hivi hata haya mawe yataanza kazi ya kusifu. Wewe usipofanya ibada, usipomwabudu Mungu, upepo unaweza ukaanza shughuli. Usipoimba na kusifu, hata miti inaweza ikaanza kuimba nyimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kabla haya mambo yote haya mavitu haya yasiyo na uhai hayajatupiku, kwa nini sisi tusijipange kumwabudu Mungu katika roho na kweli? Kwa nini tusipate ujuzi huu? Kwa nini? Wakati mwingine ukiziangalia nyota, ukiangalia mwezi, kumbe viko katika shughuli ya kuabudu. Haleluya. Kwa hiyo ninasisitiza ya kwamba tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ninasisitiza hii ni ajenda ambayo inaendelea na ni muhimu sana. Kwa wale watu ambao hawakuwepo, pengine tusome tena katika ile sura ya Yohana sura ya 4 mstari wa 20, alafu tuendelee mbele. Tuendelee mbele. Soma Yohana sura ya 4 mstari wa 20 mpaka 24. Mwingine asome Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30. Mwingine afungue Marko sura ya 7 mstari wa 5 mpaka wa 7.
Yohana sura ile ya 4 mstari wa 20, Biblia inasema, Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja na sasa, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Soma Ezekiel 22 mstari wa 30.
Ezekiel 22 mstari ule wa 30, Biblia inasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Marko sura 7 mstari wa 5 mpaka 7.
Marko sura ya 7 mstari
wa 5 mpaka 7.
Wa 5, Biblia inasema, basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifuata mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Turudi katika kitabu cha pili cha Wafalme, kitabu cha pili cha Wafalme, tuone ilianzia wapi. Wafalme wa pili sura Ile ya 17 mstari wa 29.
Wafalme wa Pili 17 mstari ule wa 29, Biblia inasema, lakini pamoja na hayo watu wa kila taifa wakajifanyia miungu yao wenyewe, wakaiweka katika nyumba za mahali pa juu walipopafanya Wasamaria, kila taifa katika miji yao walimokaa. Watu wa Babeli wakafanya Sukothi Bonethi kuwa mungu wao. Watu wa Kutha wakafanya Negeri, watu wa Hamathi wakafanya Ashima, Waavi wakafanya Nibhazi na Tulutaki, nao Wasefadhi wakaunguza wana wao katika moto kwa Adrumeleki na Anameleki, miungu ya Sefavaimu. Basi hivyo wakamcha Bwana, nao wakijifanyia wengine wao kuwa makuhani wa mahali pa juu, ambao waliwafanyia dhabihu katika nyumba za mahali pa juu. Wakamcha Bwana na kuitumikia miungu yao wenyewe sawasawa na kawaida za mataifa ambao wao walihamishwa kutoka kwao. Hata siku hii ya leo hufanya sawasawa na kawaida za kwanza, wala hawamwogopi Bwana, wala hawazifuati sheria zao wala hukumu zao wala ile Torati wala ile amri Bwana aliyowaamuru wana wa Yakobo, ambaye alimpa jina la Israeli, hao ambao Bwana alifanya agano nao, akawaamuru akasema, msiche miungu mingine, wala kuisujudia wala kuitumikia wala kuitolea sadaka, ila yeye Bwana aliyewaleta kutoka nchi ya Misri kwa nguvu nyingi na kwa mkono ulionyoshwa. Yeye ndiye mtakayemcha, yeye ndiye mtakayemsujudia, yeye ndiye mtakayemtolea sadaka. Na sheria na hukumu na Torati na amri alizowaandikia, hizo ndizo mtakazozishika na kuzifanya hata milele, wala msiche miungu mingine. Na hilo agano nililolifanya nanyi msilisahau, wala msiche miungu mingine, lakini Bwana Mungu wenu ndiye mtakayemcha, naye atawaokoa mikononi mwa adui zenu wote. Walakini hawakusikia, bali wakafanya sawasawa na kawaida zao za kwanza. Basi mataifa hawa wakamcha Bwana, tena wakaziabudu sanamu zao za kuchongwa, na wana wao vile vile na wana wa wanao, kama walivyofanya baba zao, wao nao hufanya vivyo hivyo hata leo.
Katika sura hii tunaona jinsi ambavyo upotovu uliingia, jinsi ambavyo mambo yaliharibika katika nyakati hizo. Ndiyo maana tunakuta inajitokeza hadithi na habari ya mama Msamaria. Imeanzia hapa. Watu hawa wakaanza kuabudu miungu, wakajichagulia miungu, kila kakabila na mungu wake, majina yake yameandikwa. Na wakaendelea wakajichagulia makuhani, wakafanya kama walivyotaka wenyewe. Biblia inasema mpaka leo watu hawa wanaendelea kuabudu wanavyotaka wenyewe.
Tungesoma kuanzia hata mstari wa 24, tunaweza tukaona ibada zingine zilikuwa very serious, ilikuwa ni ajabu, watu wanachinja hata watoto wao kwenye ibada hiyo, wanaendelea. Inaonekana hata Ibrahimu alipochaguliwa alitoka katika ukoo wa watu ambao hawakuwa wanamcha Mungu vizuri. Mungu akamwambia aondoke, atoke. Ninaona wengine wanachinja ng'ombe, wengine wanachonga vinyago, wanaanza kuviabudu. Wengine wanasimamisha mawe, wengine wanawasha moto, wanaanza kuabudu. Wakaona kana kwamba haitoshi, wakachagua na makuhani wa kusimamia ibada hizo, wa kusimamia maabudu hayo. Kama jana nilivyosema, ndio maana wakati mwingine Muhammad tunaweza tukaona kwamba alikuwa anapigania haki, lakini alishindwa kuelewa afanyeje. Maana akakuta watu wanaabudu, mwingine anaabudu sanamu, mwingine anaabudu huyu, mwingine anaabudu binadamu. Bikira Maria yuko amechonga ka sanamu ka Bikira Maria, afu kamewekwa pale, unaenda unaabudu, afu unaamini kwamba tayari umepata msaada. Mwingine nikaenda kwenye dhehebu moja wanaitwa Bahai, wanaongozwa na Nabii Bahá'u'lláh, na wao wanaabudu vivi wanavyoona wao. Nikaenda kwa Wabudha, nikashangaa, nikakuta tusanamu tunazozidi 120. Na ukiwa na shida yoyote, kila shida duniani kasanamu fulani kamepewa wajibu. Kama unasafiri, unaangalia kwenye ukuta safari, unakafata kale kasanamu, unaenda kukaeleza, Bwana Mungu, nitasafiri, unakashikashika, nilinde Bwana, nilinde, nilinde, mimi nilinde. Nikaenda tena kwenye kasanamu kengine, kanaitwa Saibaba. Nikashangaa, kumbe na Saibaba yuko humu. Kasanamu fulani kanaitwa Saibaba, kenyewe kanashughulika na biashara za mambo ya usafirishaji. Kwa hiyo unaenda unakasujudia vizuri sana, kana kusaidia. Kwa hiyo watu wakapoteza mwelekeo wa kumwabudu Mungu sawa sawa. Nini tufanye? Mungu anatutafuta. Mungu anamtafuta mtu amwabudu katika roho na kweli. Mungu bado anakutafuta na wewe kwa namna yote ile, umwabudu katika weledi, umwabudu vizuri. Mungu anajua ya kwamba ziko dini. Mungu anajua kwamba yako madhehebu mbalimbali na makanisa yako mengi. Lakini haya makanisa hebu tuyaangalie, yanafanya nini juu ya ibada? Hivi kweli ndivyo ilivyo? Marko sura ya 7 mstari wa 5 anasema watu wamefika mahali wanafanya sasa kwa sababu tu ya mapokeo, wako mle ndani wanaendelea, wanasema wanamwabudu Mungu, lakini wamefundishwa isivyo. Ndugu zangu, nataka kusema kwamba huu ni mradi kabambe, huu ni mradi mkubwa sana wa kukutafuta wewe umwabudu Mungu, wa kukutafuta wewe uweze kurudi katika mstari. Maisha yetu hapa duniani Mungu anayaangalia na anayathamini sana. Viwango vyako vya kuabudu ni muhimu sana uweze kuviangalia, uelewe hivi unamwabudu Mungu kutokana na nini? Je, kwa sababu labda wazazi wako walikufundisha hivyo au mwalimu wako wa Sunday school? Ni kitu gani hasa? Kwa nini unafanya vile? Kwa hiyo huyu mama yeye kwa sababu ya jinsi alivyolelewa Alijua anamwabudu Mungu wa kweli, anamwabudu Mungu wa kweli. Na hata wakati Yesu alipokuwa anamwambia, alikuwa anamshangaza. Hata anathubutu kumsaisha Wasamaria na Wayahudi hawachangamani namna gani Bwana wewe? Yaani anamkumbusha Bwana Yesu. Msamaria huyu alizoea, amezaliwa akawakuta wazazi wanaabudu katika mlima unaitwa Gerizimu. Kwa hiyo yeye anaelewa kwamba Mungu anapatikana kule mlimani Gerizimu. Lakini anajua pia kwamba Wayahudi wao wanamwabudu Mungu huko Yerusalemu, Mungu wao. Kwa hiyo sisi tuna Mungu wetu na wao wana Mungu wao. Na ndivyo inavyotokea na ujinga tulio nao, na ndipo unapoanzia. Hivi sasa kulikuwa na kesi inaendelea hapa hapa Dar es Salaam. Huyo mtu mmoja akasema yeye atasali, ataomba kwa jina la Yesu, lakini baraka zitakazoshuka zitatoka kwa Mtume Muhammad. Na sisi tukasema amen, tukapiga makofi kana kwamba Allah ni sawa na Mungu. Ni vitu viwili tofauti, ni vitu viwili tofauti. Tuache kula ubwabwa na pilau tukajifariji. Unaenda pale unasema Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, mwana kondoo ameshinda. Asalamu alaykum. Sasa wewe unakwenda wapi? Unachokifanya ni kitu gani? Unataka kuhalalisha kwamba huyu anavyomwabudu ni sawa na huyu anayemwabudu hivyo ni sawa na wewe unavyomwabudu. Sisi sote tuko pamoja. Njia ya kufika mbinguni ni moja. Biblia imesema Yesu Kristo ndiyo njia na kweli na uzima. Full stop. Hakuna sehemu nyingine. Wewe kama unataka kujipendekeza, huo ni unafiki kama Marko anavyofunuliwa. Tusimwabudu Mungu katika unafiki. Kama unataka kumwabudu Mungu katika roho na kweli, uamue. Kama unataka kwenda huko kusambaratika, nenda kasambaratike, kakanyage mafuta, kanywe chumvi. Lakini nataka kukuambia hivi, lazima tufike mahali fahamu zetu zifunguke. Mungu anatutafuta, anataka tumwabudu katika roho na kweli. Hawa watu wakajiundia sanamu na vitu mbalimbali. Kila dini zimetajwa hapa nyingi nyingi, hata ministry zingine. Wakati mwingine ndio maana mimi napunguza, nimeshapunguza kwenda kwenye mamikutano, maana ninapoteza muda. Nafika pale sioni Mungu, naona tu kucheza, kunengua. Watu walishaasi Mungu, wako kunengua viuno, alafu mimi nibaki pale nashangilia. Alafu wakati mwingine wananiambia mgeni rasmi nitoe 50,000 zangu, hata 5,000 sitoi. Nataka kukuambia hivi, lazima tufike mahali tumtafute Mungu na sisi. Kama yeye anatutafuta, na sisi tufanye shughuli ya kumtafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Zaburi sura ya 122 mstari wa kwanza. Hii ni shughuli muhimu, lazima tuifanye. Tuko hapa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Miaka yako inapita kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Umepata pesa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Uko hapo umekuwa mzuri kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Wewe Bwana umezaa watoto kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Hakuna shughuli nyingine yoyote. Unaweza ukakweza mambo mengine, lakini nataka kukuambia hivi, mambo yote yaliyoko hapo lazima yawe kama nyenzo ya kusaidia kuabudu. Hiyo ndio ajenda kubwa. Haleluya. Hebu nisomee mstari wa kwanza.
Zaburi 122, Biblia inasema, na twende nyumbani mwa Bwana, miguu yetu imesimama ndani ya malango yako, e Yerusalemu.
Yerusalemu uliyejengwa kama maji, ulioshikamana, huko ndiko walikopanda kabila kabila za Bwana, ushuhuda kwa Israeli walioshukuru jina la Bwana. Maana huko viliwekwa viti vya hukumu, viti vya enzi vya mbali ya Daudi. Utakieni Yerusalemu amani, na wafanikiwe wakupendao. Amani na ikae ndani ya kuta zako, na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu niseme sasa, amani ikae nawe. Kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu nikutafutie mema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna wakati mwingine mpaka tunakosea, unaanza kutukana. Hata wakati mwingine unaweza kukasirikia Yerusalemu, lakini unaona hapo vile nasema tuutakie Yerusalemu amani, ndipo tutakapofanikiwa. Lakini nataka kusema iko nafasi, tunayo nafasi ya kumwabudu Mungu, bado nafasi ipo. Mungu ametoa nafasi. Unaona, Biblia inasema nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Kwa hiyo tunapokuwepo hapa bado tunao mwaliko wa kuja nyumbani mwa Bwana. Na tunaposema nyumbani mwa Bwana tunataka kumaanisha kwamba mahali tutakapomwabudu Mungu. Lazima fahamu zetu zifunguke. Lazima tujue Mungu anafurahishwa sana na watu wanaomwabudu katika roho na kweli, wanaomimina mioyo yao sawa sawa, wanaoacha unafiki, wanaokubali ya kwamba wao wameumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Akili zao na fahamu zao zimebadilika. Mama huyu kwa sababu alikuwa anajua, lakini kumbe alikuwa hajui. Yesu akamwambia, wewe hujui, unaabudu usichokijua. Sisi tunaabudu tukijuacho. Hata kumjua Mungu alikuwa bado, lakini alikuwa anaabudu, anapanda mlimani, anaenda huko. Nakumbuka nyakati zile za kale, katika mlima ule tukienda kuabudu, tulikuwa tunaambiwa kule kwanza wametangulia wazee, wakati mwingine wamevaa manyoya ya ndege, wamepaka madawa, alafu wamevaa ngozi ya wanyama, wametangulia kule mlimani kwenda kutoa sadaka. Kwa hiyo sisi kama vijana tunapokuja tunamkuta shemasi pale. Shemasi wanaye bwana na wao anayelinda ibada ze. Ukifika tu pale kwenye mlima unaambiwa vua viatu, piga magoti. Unapanda mlima kwa magoti. Huruhusiwi kupanda kale kamlima ukiwa unafanya hivi. Unapanda mlima ukiwa umepiga magoti, unakwenda kwa magoti mpaka huko juu. Na niliona kwa macho yangu yule mtu anamwambia mbuzi, anamwambia maneno peke yake, mbuzi anaruka juu, chini, amekufa, anaanza kutoa damu. Maneno peke yake. Hiyo ni ibada inatisha. Ukifanya utani na wewe unafia huko. Sio mchezo. Usifikirie kama unavyoingia hapa kanisani. Usifikirie hivyo, wao wako serious. Hata Freemason huwezi ukaingia kwenye ibada yao ukafanya ujinga. Kama wakikwambia vua nguo pale mlimani na mlangoni, vua nguo, uvue na pamoja na chupi uiache pale, uingie kama ulivyozaliwa. Serious. Wewe ukifanya mchezo unakufa.
Kwa hiyo hawa watu wanaabudu wasichokijua, lakini wako serious. Wale watu waliokoka ndio wamekuwa wazembe, hata hawaelewi, hata fahamu zao zimelogeka. Nikapata ufunuo, nikasema Mungu nisaidie, hata kama ni kwa sehemu ndogo, tufafanue, tujifunze ni somo hili la kukuabudu wewe, maana umetutafuta miaka mingi, miaka zaidi ya 2000. Bwana unatutafuta ili tukuabudu katika roho na kweli. Sisi kwa nini utuhangaikie namna hiyo? Alafu hata uelewi, na korona imekuja, wala ukuelewa hili korona ilikuwa imekuja ili kukuondoa duniani. Bado huko duniani unaishi, bado tu uelewi. Tu mtu twingine masikio tu amenyeo tu yameshaziba, hata macho yaoni. Lakini nataka kukuambia hivi, Mungu amekulinda, amekuhifadhi ili upate kumwabudu. Hakuna kitu kingine zaidi. Kwani wewe ni mzuri gani? Yaani wewe kwa nini wewe unafikiria nini? Mwingine amerundika mapesa. Kuna watu wengine wanasumbua. Mtu anarundika pesa nyingi sana. Ameweka benki pesa nyingi sana. Hata hajui kumtumikia Mungu ni nini. Siku moja, ngoja nikupe taarifa. Kwa taarifa yako, siku moja utafunga macho yako na mdomo wako utaufumba. Kimya. Kimya. Na sisi sasa tulitakao kuwa tumebaki, tunakuja pale nyumbani. Tunasema pole sana. Tunamwambia yule aliyebaki, pole sana. Tunakula kwanza pilau, tukimaliza tunakunywa maziwa. Alafu tunaenda tunazichukua zile pesa zote, tunazigawana zote. Yani sana sana ni wiki mbili tutakuwa tumezimaliza. Wiki hizi mbili tutakuwa tumemaliza. Na kile kiwanja, vile viwanja ulivyoviweka kwa ajili sijui ya nini nini, na vyenyewe tunavigawana. Alafu ile nyumba iliyokutesa kuijenga miaka 20 iliyopita, sisi tunaipiga bei, alafu tunaondoka zetu tunaenda kukaa Zanzibar. Utatufanya nini? Utatufanya nini? Maana umezidi. Vitu hivyo vyote unapaswa kuelewa kwamba viko hapo kukusaidia wewe kumwabudu Mungu na kumtumikia. Haleluya. Sisemi kwamba uende ukazichukua uzilete hapa kanisani. Maana utasema mchungaji umeanza tena. Hiyo injili hiyo usilete hapa kwangu. Unataka kuniletea ufisadi. Maana sasa unataka kugeuza geuza. Mimi nakuelekeza kwamba Mungu amekuleta hapa duniani ili kumwabudu. Ndio ajenda kubwa. Vitu vingine hivyo vyote hivyo, Biblia inasema dunia yote itakunjwa kama karatasi. Itakunjwa kama karatasi. Dunia yote itakunjwa kama karatasi. Pamoja na nyumba yangu nzuri iliyopaka rangi, na yenyewe itakunjiwa kunjiwa humo humo. Utasema Mungu naomba, naomba, hakuna. Na nyumba yako na magari yako yote yanakunjwa kama karatasi. Ndio Biblia inasema. Sasa Wayahudi wanamwabudu Mungu wao, Waisraeli wanamwabudu Mungu wao huko Yerusalemu. Biblia inasema tuitakie Yerusalemu amani. Maana yake tukubaliane na ibada hiyo. Tukubaliane na ibada hiyo. Walikuwa wanamwabudu Mungu. Jana nilionyesha wanaabudu, wanaanguka, wanasujudu, wanatetemeka. Ilikuwa ni ibada. Lakini haya majitu nayo yakaiga hivyo hivyo. Lakini Mungu katika kitabu cha Wafalme wa Pili akaagiza, akatuma, anatuma wajumbe, anatuma. Mpaka sasa bado Mungu anatutuma ili tuzungumze jambo hili. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini nazungumza sana? Tubadilike. Fahamu zetu zibadilike.
Tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tuwe na ujuzi wa kujua. Umfahamu Mungu wako, ujue Mungu anataka kufanya ufanye nini. Kitabu cha Torati tena turudi katika 12 mstari wa 5 mpaka 7. Tuangalie hapo. Unajua kwa nini watu hawa walifika hatua hata ya kuchinja watoto wao? Fahamu zao zilibadilika. Ndugu zangu, unavyoabudu ufahamu wako unaendelea kubadilika. Utakavyokuwa unaendelea kuabudu, hivyo fahamu zako zinabadilika. Zikibadilikia kubaya, unakuwa mbaya. Ukibadilikia kuzuri, unakuwa mzuri. Soma hapo
Torati 12
mstari wa 5.
mstari wa 5, Biblia inasema, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika habari zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake, aelekezeni nyuso zenu hapo, nawe wende huko, pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo, na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu, ninyi na nyumbani mwenu, alivyokubariki Bwana Mungu wako.
Aliyokubarikia Bwana.
Msifanye kwa kufuata mambo yote tuyafanyayo hapa leo, kila mtu kama aonavyo vema machoni pake, kwani hamjafikiria bado katika raha urithi akupao Bwana Mungu wako.
Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akuelekeze kitu cha kufanya. Mungu akuelekeze kitu cha kufanya. Watu hawa wamelinda sana utamaduni wa kuabudu. Nilipofika Marekani nilishangaa, nikawakuta wanaitwa Jumuiya ya Wayahudi. Wamejitenga, hawataki kuchanganyika na wazungu wengine. Hata kuoana wanaoana wao kwa wao, Myahudi kwa Myahudi. Wanalinda nini? Wanalinda ibada, wanalinda kuabudu kwao. Tujitu twingine hapa kanakaa tu kabinti kamechelewa kuolewa, kanaomba Mungu hivi, hata akija Muislamu mimi naolewa. Alafu taabudu namna gani huko utakapokwenda? Mwaka huu kama Mungu asiponijibu, hata akija Muislamu mimi naolewa, hata mpagani, mradi tu ni mwanaume nimepata basi, msije mkanifatafata. Kaka binti kameamua kanataka kuolewa hata na mpagani au na mtu mwingine tu. Utakapokuwa kule utakuwa unaabudu namna gani? Ujiulize, ndio kitu cha kujiuliza zaidi. Huyu mtu huyu anasema ameokoka, lakini hajali habari ya kuabudu, kujilinda na kujitunza. Hawa wana Yerusalemu, sio sehemu nyingine yoyote. Walikuwa na ufahamu huo. Na huyu mama Msamaria na yeye akaona, ala, kama wanaabudu Yesu na sisi tutaabudu katika mlima Gerizimu, na wao wakaenda kuabudu. Na kama tulivyosoma mpaka leo, nataka kukuuliza, ufahamu wako wewe, umeshampata Mungu wa kumwabudu? Je, unafanya nini? Mungu atusaidie sana. Kuna vitu ambavyo lazima tuvivue, tuvuke mipaka, tuvuke desturi tuviache, fahamu zetu ziondoke mahali pale. Unapomwabudu Mungu unakuwa unavuka mipaka, unavuka taratibu, unavuka mila na desturi. Akili zako, maarifa, hali yako ya kuona, kunusa, kuonja, kugusa, kusikia, hivi vyote vinakuwa havina kazi. Umewahi kumwabudu Mungu ukafikia mahali ambapo hali ya kiungu imeshuka mpaka umejisahau? Unaona kabisa uko katika ulimwengu mwingine. Tusome Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 14. Kama haijakutokea mkiwa wengi, je, ukiwa peke yako? Fanye mazoezi mazuri. Twende soma
Korinto wa kwanza sura ya 14
14 mstari wa 14 na 15.
mstari ule wa 14 na 15, Biblia inasema,
Tayari hapo maktaba imeshuka. Samahani. Asante sana. Endelea.
mstari wa 14 Biblia inasema, maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi?
Imesemaje? Imesemaje Biblia? Hebu sikiliza.
Inasema, maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda.
Ndio.
Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kipindi ambacho akili yako na ufahamu wako lazima ufike mahali ambapo hauna kazi. Muimbaji, ufike mahali unaweza kuimba na akili zako zikafanya kazi. Kuna wakati akili zako zisifanye kazi. Muombaji, unapoingia katika maombi uweze kuomba kwa akili ukiwa unajua kabisa unaomba nini, lakini ifike wakati akili zako hazipo. Na nitakwenda kuchambua namna ya maombi pia. Tunahitaji kumgusa Mungu, tutoke katika mwili, tufike mahali unaweza kuabudu ukatoka katika mwili, ukafika mahali ukagusa Roho wa Mungu, ukatembea naye. Nifike mahali kiongozi wa ibada aniongoze mpaka niondoke katika mwili, nitoke katika mwili, niingie katika roho. Nianze kama nilikuwa naimba nina kuabudu nina orabario, nifike mahali nipoteze hata lugha. Unaabuduje? Unaombaje? Hivi unataka kuniambia watu ambao walimwabudu Mungu na kuomba na Mungu akashuka walikuwa katika akili za kawaida? Hawakuwa katika akili za kawaida. Nataka kumalizia mistari michache ni kuonyeshe mfano. Na Mungu anapenda sana tunapokuwa tumeondoka katika mwili, tunapokuwa tumeondoka katika hali ya kawaida. Sasa ndio tunaitwa tunamwabudu katika roho na kweli. Tunamwabudu katika roho na kweli. Tunaomba katika roho. Na Mungu ni roho.
Sasa ndipo tunapatana naye, ndipo tunatembea naye. Sasa akili zako umeziweka pembeni, ufahamu wako, mimi ni mke wa fulani, mimi ni mwanamke, mimi ni mwanaume, mimi ni bosi, vyote hivyo vinaondoka. Saa hizo wewe ni mtu, wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo uko katika uungu. Ndipo unaona Mungu naye anashuka, anaona sawa, huyu yuko sawa, huyu yuko sawa. Baada zingine zimejaa mambo ya ajabu ajabu. Hebu nione, jana tuliangalia kwamba tunapoingia katika roho, tunapoanza kumwabudu Mungu katika roho na kweli, Mungu hushuka na kushusha kisasi chake mwenyewe, analipiza kisasi kwa maadui zetu. Na ningependa hilo jambo tuliangalie sasa, hilo ndio litakuwa la mwisho. Mungu mpaka ashughulike, aingilie kati kushughulika na maadui zako, lazima uwe umetoka katika ulimwengu, yani katika ulimwengu wa kawaida. Kama unataka mchawi ashughulikiwe, lazima utoke katika mwili, ujue huyu unayepambana naye sio binadamu, huyu ni mchawi, yuko katika roho. Kama unataka kukemea pepo, kama unataka litoke haraka, toka katika mwili, toka katika akili, toka katika fahamu za kawaida, halafu lenyewe litajua huyu mtu yuko serious, yuko katika roho, linaondoka. Lakini mara nyingine tunafanyaje? Hebu niangalie hapa. Hili ni pepo hapa. Huyu mtu hapa ana mapepo. Sasa ninakuja. Sasa nyinyi mmetoka Kyela au mmetoka Tukuyu? Eti. Au mmetoka Geita? Nyinyi ni wa Zanzibar eti? Hapo natumia akili. Uliambiwa lini kwamba mapepo yanakaa Tukuyu na Kyela? Au Zanzibar? Au mmetoka Dubai? Hiyo ni akili. Na yenyewe yanajua. Mwingine anasemaje? Ninakuvunja wewe pepo, na kukata pua, na kuzika, na kuchoma moto. Sasa yenyewe yanajua kwamba muda wa kuadhibiwa bado. Yanakushangaa tu kwamba wewe hayo yote unayatoa wapi ndugu yangu? Unapiga kelele wewe, yenyewe anakushangaa. Wakati mwingine anacheka na kucheka. Maana yanajua wewe unakosea hata Biblia. Mungu atusaidie sana. Unapofika mahali ukasema sasa tutatambuana, sasa ngoja. Ukatoka ukaanza kuingia katika roho. Nakumbuka hata wakati ule ndugu yetu mmoja alipoteza mtoto, watu tulifanya shughuli, tulijaza magari mafuta, watu wakaanza kuzunguka huko na huko, huenda huko na huko na nini na nini, hakuna kitu. Tumia akili, hamna kitu. Ukifika hapa nakwambia alikuwepo hapa ameondoka. Ukifika hapa ametoka, amekata kona. Yaani ilikuwa shughuli mpaka tulipoingia katika roho ndio kikaeleweka. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine wakaenda mpaka kwa manabii huko. Huko kote mlikuwa mnashangaa tu. Huko atakutabiria tu. Oh, sijui baada ya siku ngapi na nini na nini unatoa 200,000, lakini wewe unashughulikiwa, wanashughulikia hela yako. Wewe hama katika mwili, ingia katika roho, maana roho atakuongoza huko. Na Mungu akatusaidia, watu kukajitokeza, Mungu mwenyewe akaingilia kati. Wakati yule bibi alipompokea yule mtoto, akasema wewe katoto umekatoa wapi? Sikataki. Kakawa na kitu kingine, haka katoto ni balaa, kakarudishe, sikataki. Wakati kalitakiwa kachinjwe, lakini bibi akasema hapana, haka katoto hapa hapana, haka kana balaa, haka katanichafulia dili yangu, toka na kwako. Mungu atusaidie sana. Mungu anatusubiri ili ya kwamba tutoke katika mwili alafu aanze kazi sasa. Sio hivi hivi tu. Nataka sasa kumalizia, mfungua tena, turudi katika kile kitabu cha Wafalme.
Tumwangalie Hezekia. Tumwangalie Hezekia. Alipata shida. Shida hii alikuwa ametishiwa kifo. Anatakiwa kuuawa. Anatakiwa kuuawa. Na anatakiwa kuuawa pamoja na Wayahudi wengine. Hayo hakuna namna ambayo anafanya. Na jamaa haya yamejipanga, yanajulikana, ndio yale tuliyoyasoma, yale ya makabila yale yaliyomwasi Mungu, yale yanayochoma watu, yanayokula watoto, yale ambayo yanaabudu kinamna namna, yale ndiyo yanamwandikia barua kwamba sasa tunakuja. Soma Wafalme wa Pili, turukeruke kidogo, sura ile ya 19 mstari wa kwanza. Hebu tusome hapa kwanza kidogo tu kwanza, lakini wewe utakwenda kuangalia baadaye uone.
Wafalme
Ninataka kuambia, ninapenda sana unapokuwa umeondoka katika mwili, Bwana mwenyewe hushuka na kushughulika na maisha yako. Twende.
Wafalme wa Pili 19 mstari wa kwanza, Biblia inasema ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo,
Aliposikia,
alizilalua nguo zake, akajivika nguo za magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana.
ndiyo, ndiyo,
Akamtuma Eliakimu aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake na Shebina mwandishi wa wazee wa makuhani
Na wazee.
na wazee wa makuhani wamevikwa nguo za magunia, waende kwa Isaya nabii mwana wa Amos. Wakamwambia.
Asante, asante. Hapa amekwisha tishiwa usalama, sasa anajiandaa, anaingia nyumbani mwa Bwana. Wazee na makuhani na nabii Isaya anaitwa. Ibada inaanza, ibada inaanza. Hebu tuende kwanza katika sura hii mstari wa 14 mpaka 19. Utasoma mwenyewe hapo kwanza, kuna kitu nakitafuta. 14
Mstari wa 14, Biblia inasema, basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe wakausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana akaukunjua mbele za Bwana. Naye Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, ukaaye juu ya makerubi, wewe naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za duniani. Wewe ndiwe uliyeziumba mbingu na nchi. Tega sikio lako, e Bwana, usikie; fumbua macho yako, e Bwana, uone. Uyasikie maneno ya Senakeribu ambayo amemtuma mtu aje nayo ili kumtukana Mungu aliye hai. Ni kweli
mstari wa 35, mstari wa 35.
ikawa usiku
Usiku huo huo. Hebu acha nisome mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana alitoka akakiingia kituo cha Waashuri, akawapiga watu 185,000. Na watu walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. Kumbuka Hezekia alikuwa amekwisha zoea kumwabudu Mungu kikawaida. Alikwisha zoea kumwabudu Mungu kikawaida. Lakini safari hii amepokea waraka wa vitisho. Kumbuka Hezekia alikuwa ni mtu ambaye ana nguvu, ni mfalme, ana majeshi, ana majeshi, ana vikosi, ana silaha. Mimi kwa akili zangu nilitazamia Hezekia ajipange na majeshi yake ili aende kupambana na hawa jamaa, maana wamelitukana jina la Bwana na yeye mwenyewe wamemtukana. Angalia, angalia, kumbuka huyu ni mtu msomi, amesoma sana mpaka unakuwa mfalme, umethibitishwa. Lakini Hezekia anaondoka katika mwili wake wa kawaida, anachukua ile barua, anaenda madhabahuni, ananyanyua ile barua, anamsomea Mungu. Tena Mungu haonekani, lakini anaona amsomee Mungu, amsomee Mungu ile barua. Asome, amwambie Mungu, tazama wameniandikia barua. Yaani ni kama vile amekuwa kichaa. Mimi nilifikiri huyo aanze kupanga majeshi. Allah, panga majeshi, panga majeshi, vifaru anavyo, mizinga anayo. Hezekia mfalme anachukua barua, anaenda hekaluni, anasoma mbele za Bwana, anamimina moyo wake mbele za Bwana, anafanya mkesha wa kuomba ili kisasi cha Bwana kishuke. Biblia inaniambia Mungu akasikia maombi haya ya Hezekia. Mimi ningekuwa Mungu ningemwambia, wewe Hezekia usio mjinga bwana, nimekuwa mpaka majeshi. Unajua kama ingekuwa siku hizi tungesema Mungu tunaomba ulipe jeshi letu nguvu ili liweze kupigana na maadui, maana maadui hawa wamefanya hivi, elelelele, tupe mizinga, elelelele, tupe mabuti, elelelele. Tungefanya na harambee ili ya kwamba tupate kuwachangia wanajeshi wapate magari mapya, elelelele, tupate mahelikopta, elelelele. Maneno yangekuwa mengi, lakini hizo zote ni akili zetu. Akili za kimungu. Anachukua barua, anaisoma mbele za Mungu na anapanda mara mbili, panda mara ya kwanza, panda mara ya pili. Anaandaa wazee na makuhani na manabii, wanaingia kusoma barua mbele za Mungu. Biblia inaniambia wakati alipokuwa yeye anasoma, lakini ninajua sio kwamba alikuwa anasoma, walikuwa wanasoma alafu baadaye wakaanza kuabudu, wanaanza kuabudu, wanamwabudu Mungu mle hekaluni. Na sio kwamba walikuwa wanamwabudu Mungu. Yani Mungu. Yani Mungu, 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 Mungu. Sio hivyo. Watu hawa kuna kifo kilikuwa kinawasubiri. Mioyo yao wameimimina, wanalia machozi. Wako wanamwabudu Mungu na machozi yanatiririka. Mungu akasimama kule mbinguni akasema, sawa sawa, malaika shukeni huko. Biblia inaniambia walipigwa watu malaki wakafa. Asubuhi watu wanapokwenda kuangalia wanakutana na mizoga ya watu, mizoga ya watu, mizoga ya watu. Hawa nani amewaua? Nani? Nani kesi iende kwa nani? Majeshi ya Bwana. Bwana, majeshi, majeshi. Majeshi ya Bwana yameshughulika. Yani nampenda Mungu wa namna hii. Anapoabudiwa yeye hushuka, yeye hulipiza kisasi mwenyewe, anashughulika, anatushughulikia sisi tuendelee kumwabudu Mungu. Tunaendelea kuabudu, tunaendelea, tunakazana. Wewe kameka kakileta matatizo, wewe kazana tu kuabudu, kazana, weka gia tatu, kazana kuabudu. Usiende, oh tuende kwa shangazi, oh tuende kwa mjomba, oh tuende kwa babu, oh sijui tuka vikao, yani ya nini yote hayo wewe? Wewe angalia tu, anza kuabudu.
Endelea kuabudu. Ikiwezekana hamia hapa kanisani, nitakupa kakona kale, wewe unaendelea kuabudu. Ana alipofika mahali akaona mtoto anachelewa, akaona sasa, mume wangu, nimekuambia mambo mengi ya kutisha, nimesema ulete na watoto, umeshindwa. Sasa funika, funika. Akaanza kuweka nguo kwenye masanduku, akaanza kuweka. Mume wangu, sasa naomba unisindikize. Unakwenda wapi mke wangu? Nakwenda nahamia hekaluni. Nahamia hekaluni. Sasa watu wangesema mtoto ndio waga anapatikana hekaluni. Wewe badala ukaa na mume wako, halafu utapataje mtoto? Mtoto anapatikana wakiunganika mume na mke, sio? Si ndio jamani? Au siku hizi mtoto anapatikanaga tu kanisani? Lakini kwa akili ya kiungu, kwa akili ya kiungu Ana akaona mtoto atapatikana hekaluni. Hiyo ni akili nyingine. Hayuko katika yule Eli kuhani, yule kuhani alipokuja kakakuta kale kama kana mungunya mungunya maneno. Wewe mama, wewe umezidi na ulevi wako. Umeshalewa asubuhi hii eti wewe, alafu unajifanya kuna salisali. Huyu mama alishahama katika ulimwengu wa kawaida, yuko katika ulimwengu wa roho. Hata wakafikiri yeye amelewa, amekunywa mvinyo asubuhi, lakini alikuwa amehama. Na hata kama angemuuliza unatafuta nini? Sema natafuta mtoto. Wewe mtoto ndio anapatikana humu. Sasa mume wako yuko wapi? Maana kwa akili za kawaida tungesema muite na mume wako muwe wawili hapa, labda kinaweza kikaeleweka. Lakini katika akili ya kiungu mtoto anapatikana bila mwanaume. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hama katika fahamu zako. Kama unataka Mungu akupiganie, hamisha fahamu zako. Ujue ya kwamba Mungu peke yake hapa anafanya kitu. Hapa kinakwenda kueleweka hapa katika jina la Bwana Mungu wa majeshi. Kama kuna mchawi, wewe usiende kwa balozi wala kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa kwamba oh, wananiwangia. Hapana, wewe ingia katika ulimwengu wa roho uone kitakachotokea. Biblia inaniambia asubuhi walipoamka wakakuta maiti nyingi. Bwana amekwisha fanya mwenyewe. Natamani nimwabudu Mungu hapa, nikirudi mahali fulani nikute kuna kitu Mungu amefanya. Jina la Bwana libarikiwe. Natamani ninapomwabudu Mungu mahali hapa nikute kuna kitu fulani Mungu amekifanya mahali. Mungu akutokee mahali kule, afanye na kule, aende na kule, afugulike na kule, aibue na lile, akushindie na lile, akuinue hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Unapomwabudu Mungu hapa, kuku wako wakatage mayai. Kama kuku walikuwa watagi mayai, watage mayai 20 20 kwa siku. Jina la Bwana libarikiwe. Siku moja nikafuga ng'ombe mmoja, akawa anaendelea. Wakati alipoanza kutoa maziwa ilikuwa ni ajabu. Nikaendelea, nilikuwa mwinjilisti wa kujitegemea, si nisiyejulikana. Nikashangaa yule ng'ombe kila siku asubuhi mpaka jioni anatoa lita 25. Ni zaidi ya pipi, yani ya debe. Lita 25. Wakaanza kuuliza, huyu ng'ombe ni wa nani? Sema ni wa yule kale ka kijana kalokole kale waka kana hubiri hubiri injili. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana akasababishe ng'ombe wako atoe maziwa ya kutosha. Bwana akalishughulikia na lile, akashughulikia na lile. Wakati wewe unadumu katika ibada, umehama katika roho, uko katika roho. Naomba waimbaji waje hapa, alafu tuimbe, tusali. Nipiga baba yako, tunakamata mkono, mkono wake ukale ukafe ganzi, asiweze kukupiga leo. Bwana wa majeshi alishughulikie jambo hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Mwingine anasema mimi sina nauli. Mungu akakutokezee, akakupa hata trekta likufikishe nyumbani. Bwana wa majeshi akutokee. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hebu tumwabudu Mungu hapa hata kama ni dakika chache. Nataka kukupa ufahamu, uwe na ufahamu toka katika mwili. Hama toka fahamu zako.
Zisiwe na kazi, akili zako zisiwe na kazi tena. Jikabidhi mikononi mwa Bwana, uone Bwana anafanya nini sasa.
Nafsi yangu ya kutama.